Kwa jina naitwa Thomas Masese, Meneja wa TRA Tanga. Leo tuko hapa wilayani Mkinga, tumekuja kutoa elimu ya mlipa kodi, lakini tumepata nafasi ya kujibu maswali walioulizwa na kuhimiza kwamba kwa vile huu ni kipindi cha makadirio, tumewahimiza pia waweze kuwahi kwa ajili ya makadirio kabla ya deadline haijafika. Zoezi hili la kutoa elimu kwa walipa kodi tunashirikiana na vyama vya wafanyabiashara cha JWT na TCIA. Kwa hiyo tulikuwa na viongozi wote wa TCIA, viongozi wa ngazi za juu, mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi na katibu wa JW. Na leo ni uzinduzi, tumeanzia hapa Mkinga, lakini tutafanya hivi kwa wilaya zote za mkoa wa Tanga. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wajitokeze kwa ajili ya makadirio, lakini pia kwa hizo wilaya ambazo tutapita zote pia watapata nafasi ya kuuliza maswali na sisi tutapata nafasi ya kuwajibu pamoja na kutoa elimu pia.
Kwa majina naitwa Fred Masi, ni makamu mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara. Leo nadhani tumehudhuria kikao na wafanyabiashara katika wilaya yetu ya Mkinga, tukiwa kama viongozi wa vyama vya wafanyabiashara. Tumeanza kuona wenzetu wa TRA wakitushirikisha wafanyabiashara na viongozi kwenye vikao kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu wafanyabiashara wetu na kuwapa mafunzo. Na yote haya kama jumuiya ya wafanyabiashara pia tunaungana na TRA kuhimiza ulipaji wa kodi kwa hiari. Tunahitaji kwamba watu walipe kodi, zisiwe kodi za masimango, zisiwe kodi za manyanyaso. Kwa kweli tunaona kikubwa anachokifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, hususan ujenzi wa mabarabara, madaraja, mashule, mahospitali, na bado ameendelea kupigana kuhakikisha nchi inakwenda. Nchi hii pasipokulipa kodi hatutaweza kwenda. Tunaona kule duniani sasa bwana wakubwa wale wamesitisha pia na wenyewe misaada yao. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa jumuiya tunatakiwa tuendelee kuhimiza ulipaji wa kodi, lakini huwe ni kodi za kihiari, sio kodi za masimango au sio za manyanyaso.
Kwa majina naitwa Ismail Swaleh Mshani, ni mfanyabiashara, niko wilaya ya Mkinga, na kipekee ni washukuru TRA leo wameamua kuja kutembelea Mkinga, na kikubwa zaidi wamekuja kutupa elimu ya mlipa kodi, jambo ambalo lilikuwa linawatatiza wananchi wengi sana, na wengine walikuwa hawajui majibu wayapate wapi, lakini wapongeze kwa programu hii ambayo wameianza, wametufikia Mkinga. Walipa kodi ambao wanafanya biashara wapo ndani, wamepata elimu hiyo sambamba na mimi nimefarijika sana. Na sasa yako baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nafikiri kwamba ni kosa, sasa hivi nimeshapata elimu, nimegundua kwamba sio kosa, na nimegundua kwamba pia ucheleweshaji wa kulipa kodi una madhara kiasi gani tofauti na ukifuata sheria bila shuruti. Nafahamu sasa hivi tumeshaambua ukinunua bidhaa dai risiti, na ukifanya biashara kama ni mfanyabiashara toa risiti. Kwa hiyo naamini kila mtu anafahamu sasa hivi kodi ni kwa maendeleo ya nchi hii, na naamini watakuwa ni waelewa wazuri na watabadilika, kila kitu kitaenda sawa.
Kwa jina naitwa ndugu Rashid Faniza. Tunashukuru kwa upande wa wenzetu TRA leo kuja kutupa elimu ya mlipa kodi. Tunakuwa wafanyabiashara wengi tunakuwa wahoga kwa sababu inakuwa elimu ya mlipa kodi haitufikii kwa wakati. Lakini leo tunashukuru kwa kuwa elimu ya mlipa kodi imetufikia kwa wakati, na nawashauri pia wale wenzangu ambao walifikiria labda leo kutakuja kuwa na majipu na nini, ni elimu tu ya mlipa kodi. Kwa pia tunashukuru kwa upande wa ndugu zetu wa TRA.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Njiku, ni mfanyabiashara, na cha kujifunza zaidi nilichofurahia, tumepata uelewa kwamba viwango vikoje na tunalipa kwa kivipi. Kwa hiyo maana yake ule uonevu hautakuwepo. Otherwise itokee tu mtu akuonee, lakini unakuwa unaonewa, unajua kwamba naonewa. Lakini kwa wale ambao hawajahudhuria, niendelee kutoa wito kwa TRA. Hata kama mtu amefika ofisi ya TRA apewe uelewa ili asiingie kwenye faini zisizo Kuwa za maana.
Naamini kitu cha kwanza katika maisha ya binadamu ni elimu, cha pili mpe elimu, cha tatu mpe elimu. Kwa TRA na wasichoke, kwa sababu lazima wawape elimu. Awamu hii ya kwanza tumepata elimu, wakiona pia bado kuna changamoto wazidi kutoa elimu mpaka pale ambapo sasa itaonekana kwamba huyu sio elimu bali ni ukorofi, wachukue hatua. Kwa hiyo naamini.
Mimi ninachowaambia ni kwamba kulipa kodi ni maendeleo kwa nchi yetu. Kama tunavyosikia baadhi ya nchi sasa hivi zinaondoa misaada na tuna huduma nyingi ambazo zinahitajika kuchangiwa. Kwa hiyo nawashauri walipe kwa sababu ya maendeleo ya nchi yetu, wasijione kama vile labda ni adhabu kwao.
Yule ambaye hajui umuhimu wa kulipa kodi, ninachotaka kumwambia kwanza, kodi ndio inayoleta maendeleo. Hizi barabara, sijui mashule, sijui ni kupitia kodi. Kwa hiyo ni lazima alipe kodi ili maendeleo yaweze kuwa makubwa.